Huyu dada yangu mimi simuelewi. Mimi nimeshamwambia nikifika Kanada sitaki umpe mtu yoyote namba yangu ya simu ama umtaarifu mtu yoyote aliyofika huku Ulaya mbele yangu kama nimeshafika. Nipo zangu wote, nashangaa watu wanakuja kuja kutuona, wengine wanakuja wanaongea ongea mambo ya ombea, sijui nisonge na huyu nisonge na huyu. Mimi najulia wapi? Ndio bado nimefika siku 2, watu wanakuja kunitembelea, walionipokea wanaanza kuongea ongea. Lazima dadangu nimuulize nani aliyempa namba yangu aishie kwa watu. Hiki kitu siwezi nikakubali, lazima nimpigie. Mimi nishamwambia Debora, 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 nikifika huku simpe namba mtu yoyote. Alafu nashangaa mijiti na kuja kuja hapo. Ngoja nimpigie simu. Mimi sipendi wakuja kunipokea. Niliwaomba hela.
Halo, nakusikiliza kaka.
Sasa Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nimeshakwambia Debora, sawa? Juzi nilikwambia sijakata wiki 2 hapa hata siku 3.
Ah ah. Kaka, mbona sikuelewi? Kuna nini?
Nimeacha nimekuaga nikakwambia bana, nikifika Kanada sipendi mtu yoyote aliyotangulia huku Ulaya umwambie kama niko huku. Lakini mimi nimeshangaa nipo hotelini sijapata hata sehemu ya kukaa. Nashangaa mijiti mijiti na kuja kuja hapa. Mpaka mimi nashindwa kujiuliza, najiuliza uliza kabisa. Unaona bana? Nani amewapa namba yangu? Lakini wote wanaofika hapa wanasema kwamba wewe ndio umewapa namba yangu. Si nimeshakukataza, lakini kwa nini unanifanyia hivi?
Kaka, mimi mbona hamna mtu niliyempa namba yako? Sema tu kuna kipindi fulani hivyo umefika huko siku ile unanipigia simu, niliwahi kupiga screenshot kwenye profile yako. Hasa ile picha nikawa nimepost kwenye status yangu. Baada ya kuipost ile picha, si huku juu ilikuwa na namba yako. Sawa, walikuwa wanachukua namba kupitia kwenye ile picha yako. Kila aliyekuwa anachukua picha alikuwa anachukua na namba yako. Sasa mimi nashangaa naulizwa eti kakako kumbe kashafika kule, namba yake tumeipata kupitia ile picha uliyoipost. Sasa kaka, namba unisamee, mimi hata sikujua, maana sikuangalia hata picha vizuri kama nimeposti na namba yako.
Sio nikusamehe, mimi nishakukataza Debora. Hao watu waliotangulia sio watu. Wangekuwa watu wangetusaidia. Leo hii nimepata bahati, nimefika huku. Nakwambia usishare namba yangu, naanza kwa baba, mimi sijapenda huko. Yeye lazima ujue hivyo, mimi sijapenda kabisa, nimemind, nimekereka. Na ukirudia tena kumpa namba yangu mtu mwingine, utaniona.
Mimi sijatoa namba zako, mimi mwenyewe nashangaa huku naambiwa kwamba ameshapata namba zako, lakini mimi sijatoa namba zako. Mwenyewe najua kama kipindi kile ulipokuwa bado uko Afrika ulinikataza, hawakutusaidia pia ulinikataza, na kipindi ulikuwa huko ulinikataza kwamba nisitoe namba zako, hivyo mimi sijatoa.
Mimi nimekwambia mpe namba Mange, Mange Mjahidine peke yake, yule kijana aliyo Marekani. Lakini mimi nashangaa na hapa hawa wapuzi wapuzi kina nani hapa ambao hawakunisaidia hata chochote kile. Nilikuwa nawapigia simu mpaka wanatukatia masimu.
Ndio kaka, sitarudia kutoa namba zako. Asante kwa kunisamehe kaka.
Sawa, ukome. Yaani ukirudia itakuwa mwanzo na mwisho kuongea na wewe, nitakublock japo dada yangu, sawa?
Hapana kaka, so utaniblock. Mbona upo hivyo? Nipo huku peke yangu tu kakangu. Nafikiri ukiniblock utakuwa unaongea na nani tena? Mimi pia nitakuwa naongea na nani huku? Sina mwingine zaidi yako kakaangu. Eh, kaka, acha basi na wewe. Kwa ukiniblock na zile ahadi zangu bado hujanipa. Eh, hapana kaka. Mimi huwezi kuniblock na wakati hujanipa. Ila najua tu sitarudia hilo kosa.
Sawa sawa, ukome kabisa.
Sawa kaka, nimekoma. Niambie tu kwa umeshindaje kakangu.
Sawa, nimeshinda vizuri. Ila usirudie.
Sawa kaka, baadaye ngoja kwanza mimi nifuefue hapa manguo, utakucheki baadaye hapo.
Okay, bye. Yaani mimi nimeshamwambia umpe namba Mange peke yake, Mange Mjahidine, usimpe mpuzi yoyote namba yangu mimi. Alafu hizi namba sio za kumpa kila mpuzi aliyofika mbele yangu, wengi hawakunisaidia. Mimi nikimkumbuka fulani, sitaki kumtaja jina, aliyopo Marekani, ni ndugu yangu. Hmm? Nilichukua njegere, bakuli ya njegere nikaiuza, nikampigia, hmm? Lakini alipopokea akaniambia hawezi akatusaidia sisi kwenye familia yetu, labda mtu afe tu. Hmm? Lakini nashangaa unashashia namba. Aise. Ah, sitaki mpuzi yoyote aje hapa kunipo. Mimi sijipendekezi. Tutakutana huko huko mitaani huko.
Odi.
Karibu sana. Karibu. Karibu mteja wangu.
Eh, niambie.
Karibu. Tupo.
Asante.
Ah, samahani mteja wangu, nikusaidie nini?
Naulizia hivi vilasta bei gani?
Hii hapa 2000 tu.
Eh.
Kama wewe nakupendeza sana dada yangu.
2000. Najua. Na hizi hapa.
Hizi hapa. Hizi.
Yeah.
Dada yangu samahani, bei imepanda, hii siku hizi ni 20,000.
Oh, sawa. Kwani una rangi nyingine?
Ah, zimeniishia dada yangu.
Da. Basi naona nitolee tu hiyo.
Ila hii inakupendeza, inaangalia vizuri inakupendeza hii hapa.
Ah, mimi nimependa tu hiyo.
Ah.
Naomba uje nitolee.
Ngoja nikutolee dada yangu.
Ah, nitolee.
Wow.
Eh, mambo.
Shosti mambo.
Oh.
Na inakupendeza sana. Dadangu karibu.
Yeah, ni kweli.
Asante. Shoga, siku hizi naona umepanda bei.
Kawaida tu.
Kawaida kiaje?
Kivipi? Kwani
Maana siku hizi hata si wenyewe mashoga zako hata hatuonekani.
hamuonekani kivipi?
Maana siku hizi unatupita tu wima hata utusalimii.
Ngoja niwaache.
Shoga yangu ila umezidi kisa kakako sijui kaenda huko Ulaya, siku hizi hatuonekani.
Hawa watu wana mambo yao.
Eh, we dada, usinizoee. Achana na mimi.
Nisikuzoe kwa lipi? Mimi mwenyewe hata sijakuzoea. Nilikuwa nakusalimia tu.
Kwa salamu zako umemaliza.
Ndio nimeshamaliza, fanya mambo yako.
Kinachofuata.
Hakuna chochote kile, mimi hapa ni kuna vitu nimevifuata vidogo vidogo, kwa hiyo ndo hivyo.
Aya, wakupa hata soda moja hapa ndio unakunywa.
Mimi sina shida na soda yako, unanichukuliaje?
Chukua tu.
Ah, dada, umepewa soda bure.
Shoga, mimi sina shida na soda yako huko.
Acha nimpe. Acha nimpe, acha nimpe.
Wewe kaka,
Wewe kaka.
Ngoja nimpe.
wakupe tu hiyo soda. Ah.
Amna kaka, mimi sina shida na hiyo soda, asante.
Basi achana na yote, ipo ni hela yangu, ilikuwa ni hela yangu.
Ngoja nikupe Pepsi.
Mpe tu hiyo soda.
Chukua.
Hapana, mimi sina, asante.
Basi amekataa, nipe mimi.
Rafiki yangu, asante.
Ah, kaka chukua tu wewe.
Asante.
Aya.
Ah, sorry, hujanilipa lakini.
Oh, kumbe sijakulipa. Vipi nikutumie mpesa?
Ah, pesa. Ah, dada, amna. Makato sasa. Bora nipitie baadaye.
Ah, sawa, sio utapitia, nitakuleta mimi mwenyewe. Aya, sawa.
Karibu tena.
Ah, asante.
Haya, nashukuru sana mteja wangu.
Au sijali. Na wewe baki.
Ngoja niitulize, inaongeza hela nyingine.
Endelea na mambo yako. Au kadada nao kanajishawa kana nyodo kibao. Sijui kwa sababu siku hizi kamepanda bei ila hakana lolote.
Ah, ni kawaida. Karibu.
Kanapata ila kanenepi ndo unashangaa.
Ah, ni maisha, ni maisha. Karibu sasa, nikusaidie nini?
Shoga, nakupa pole. Mimi nilikuwa na shida na kilo moja ya mchele, vipi nitapata?
Leo na vile nimeishiwa.
Umeishiwa?
Ndio.
Basi poa, mimi shida yangu tu ilikuwa ndio hiyo mchele. Kama una basi ngoja niende pale kwa jirani.
Haya, karibu tena.
Haya poa.
Tupo.
Haya asante.
Usije unaenda sehemu nyingine, leo tu ndo nimekosa.
Hapana bana, siwezi.
Haya.
Magorofa nini? Aise huyu mtaa. Hivi kweli nitakumbuka hoteli yangu nilipofikia? Nisije kuwa naendaenda kushangaa shangaa wazungu. Nikaja kufika mbali nikapotea nikashindwa kurudi. Aise, ngoja niwapigie marafiki zangu. Leo ni siku ya kulipiza kisasi. Si walijifanya wamefika mbele yetu wakanisahau. Leo wajiulize mshamba, nimetoka polini ili jua lote ili wazungu wanatembea nusu utupu kwa sababu ya joto, lakini mimi hapa nimepigilia zangu koti. Na maana nashangaa wazungu wanapepea kwenye magari wananiangalia, mimi ndo bad man. Sha! Wewe nimpigie huyu Joeli. Joeli ni wale wale ndo wa kwanza kabisa alionifanyia upuzi. Rafiki yangu tumevaliana mpaka nguo ya ndani, anafika Marekani. Nampigia simu anashindwa kunisaidia. Ananiambia mimi mpuuzi. I say, ngoja mimi nimpigie simu wala. Pia ukifika huku sasa manake umeziba njia za watu wengine kuja. Mimi nilikupigia, si unaniona ndugu yangu macha phone. On. Usiniambie chochote, mimi sikupi nafasi. Eta nakata simu, mtanitisha nini? Nimefika. I say. Ngoja ingine nitawachana baadaye, naona kama chaji inaniishia, lakini nikienda huko, inawezekana nikaenda mbali huko nikashindwa kurudi hoteli nilipofikia. Ngoja nirudi zangu. Hakuna hata wazungu, pote pako kimya Ulaya walai. Mama yangu, yani hakuna hata mtu anayeongea. Nije nikaenda huko nikapigwa marisasi.